Yaliyojiri kimichezo, lakini kubwa tunaloanza nalo ni kutokea kule kwenye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, ikiwa tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka huu 2021 kutakuwa na uchaguzi mkuu ambao utafanyika Tanga. Lakini kuelekea uchaguzi huo, Advocate Kiomoni Kibamba, yeye mwenyekiti wa uchaguzi huu wa TFF, ana haya kuzungumza kuelekea uchaguzi huo, vigezo, masharti, kuchukua fomu, kurejesha fomu na mambo yote ambayo yatakuwemo katika uchaguzi huu. Tupate kumsikia kisha tutarejea.
Naitwa Advocate Kiomoni Kiburwa Kibamba, ni mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Kwa niaba ya kamati, katika kikao chake kilichokaa tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2021 kilitoa kalenda ya uchaguzi, na kwa kuwa kanuni ya 10 kanuni ndogo ya kwanza ya kanuni za uchaguzi za TFF inaitaka kamati kutoa tangazo kwa maana ya notisi ya uchaguzi siku 60 kabla ya siku ya kupiga kura, na kwa mujibu wa kanuni ya 10 kanuni ndogo ya 9 ya kanuni za uchaguzi inatutaka ndani ya siku 2 baada ya kuwa tumetoa tangazo la kuchukua fomu, basi watu waanze kuchukua fomu na utangazia umma rasmi kwamba kuanzia tarehe 8 tutaanza kutoa fomu za uchaguzi wa rais na wajumbe wa kamati tendaji. Zoezi hili litakuwa kwa siku 5 kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 12 saa 10 kamili. Kwa hiyo litakuwa ni zoezi la kuchukua na kurudisha fomu. Baada ya hapo taratibu zingine kwa mujibu wa kalenda ya uchaguzi zitafuata.
Na tumepata kumsikia mwenyekiti wa uchaguzi akiwa anatolea ufafanuzi swala hili, lakini mara baada ya Bernard Morrison kufunga lile goli la mita 40 kule kusini mwa Tanzania, leo ametuambia ni kwa sababu gani alishangilia kwa namna ile, alipita mbele ya Steven Sey na kufanya kama maringo fulani. Tupate kumsikia Bernard Morrison akiwa anazungumzia ile staili ambayo ya ushangiliaji alifanya siku hiyo.
Steven Sey is my brother, and like most of the time, whenever the league is on break, we spend our time together. And actually, it's not only Tanzania that we've been together, because I started my professional career with him in the same football club back in Ghana. We played together for, I think, a year or two before I left. So I've known him all this time. So he's not my friend, he's my brother. Not because we are all from Ghana. He's my brother. As I said, we spent a lot of time together from back in the days when we used to play together. So he's not somebody that I got to know only here in Tanzania. Playing against him and Steven Dua was like having fun together. And he promised me that he was going to score against Simba back in Zanzibar, which is the Mapinduzi Cup, and he scored. And he came to my place full of disturbances that I told you that I'm going to score, and now I've scored. So this game was like a revenge. I had to do as much as I can to score so that I equalize that goal he scored in Zanzibar. So scoring against him and in this spectacular form, I had to celebrate like him because I wanted to annoy him. I just wanted to make him angry because he deserved it. He deserved to be annoyed. I told him that we're going to beat him, and I'll try my best to score. And when I score, it's going to be a surprise. But he didn't know that I was going to celebrate like him. I wanted to celebrate on the other half, but Erasto, Adele, Kagere, they didn't allow me. They were just beating me up. Imagine, these guys, you score a goal and they, instead of celebrating with you, they beat you. So after I did whatever needs to be done at the other side, I met him on the center circle and I said, okay.
Na tumemsikia wakili msomi Bernard Morrison akiwa anazungumza kwa sababu gani alikuwa anashangilia vile mbele ya Stephen Sey wa Ghana. Hawa anakuambia waliwahi kucheza pamoja, wana ukaribu, kwa hiyo ndio maana alipelekea mpira vile, akakwambia ilikuwa ni kisasi kwa sababu alikuwa anatafuta kwa hali na mali siku ile apate ushindi na alifanikiwa. Lakini pia tukiachana na hayo, mtazamaji wa Sekeseke za Kimichezo, kumekuwa na tetesi nyingi katika usajili. Tukizungumzia hapa ligi yetu, ligi kuu soka Tanzania bara, baadhi ya wachezaji wamekuwa wakihusishwa kwenda katika vilabu tofauti tofauti nje na ndani ya Tanzania. Hapa tunamwangazia Jonas Gerard Mkude ambaye yupo sasa hivi kwa wekundu wa Msimbazi Simba, anahusishwa kwenda kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini tukiachana na mchezaji huyo, kuna mchezaji kama Fraga ambaye alikuwa na majeruhi, lakini pia anahusishwa kurejea tena katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia Perfect Chikwende ana taarifa ama tetesi zinasema ataachana na wekundu wa Msimbazi Simba, wana mpango wa kumwacha Perfect Chikwende. Lakini pia kuna mchezaji kutokea DRC Congo katika klabu ya Motema Pembe, Kibumba Kabangu, yeye anahusishwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Hizo ni tetesi tu za usajili. Hizi ni Sekeseke za kimichezo. Mimi kwa jina Salma